Lakini in summary sasa, nini cha kufanya? Tabia nilizosoma naomba nizirudie kwa haraka haraka, maana naona kipindi ndio kinaelekea mwisho. Kwa hiyo kuna imani na fikra, si ndio?
Sawa.
Msiweke akili yenu kwenye mapungufu, bali kwenye vitu vya kuboresha. Namba mbili, woga wa kupoteza. Usiogope kupoteza, kwa sababu ili uvune mahindi lazima kuna mbegu utaiweka chini, ife chini, ikue, alafu upate mahindi mengi. Kwa hiyo usiogope kuwekeza kwenye nini, kwenye jambo lolote. Acha kuchukia wenye nazo, ufurahie mafanikio yao. Ukimwona mtu amevaa vizuri, mfurahie. Ukimwona mtu ana gari zuri, muonee wivu wa matamanio ya wewe kupata na muombea aongozewe. Unasikia eh? Acha lawama, usilalamike. Nilikuwa namsema Bura hapa, saizi hata mtaani nao wanafanya nini? Wanamsema. Sasa Bura inategemea ataichukuliaje, kama anachukua positive au anachukua negative. Baki na au mimi hamna kitu inaniumizaga, mtu una hela alafu una kitambi. Hii sio sawa. Unatoa wapi kitambi? Sawa eh? Woga wa kuchukua hatua. Watu wengi wanaogopa sana kuchukua hatua. Ana mtaji, yani amezungukwa na kila kitu lakini anaogopa kuchukua nini?
Hatua.
Anzeni kuchukua hatua. Lakini watu waache kulalamika. Malalamiko hayafai. Acha kujilinganisha na wenzio. Safari ulio nayo ni ya kwako, sio ya wenzako. Sasa ukisema mimi najilinganisha na Makweme, utaumia kichwa. Kwa sababu huwezi kujua labda Makweme ni mtoto wa mganga. Labda baba yake analetewa kuku. Alafu unajilinganisha naye, utakuja utaumia. Ehe, acheni kusubiri muda mwafaka. Wakati ufaao ni sasa, alisema Mtume Paulo kwenye nini? Kwenye Biblia, wakati ufaao ni sasa. Lakini mwisho, acha kuweka akili kwenye nini? Kwenye matatizo. Mimi nafikiri kwa leo kipindi tumeenda kwa muda mwafaka tesha.
Kabisa.
Ehe. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwaambie jambo moja. Mimi nafundisha kwa nadharia, lakini wewe utafanya kwa vitendo. I'm not telling you it's going to be easy. Yaani mimi sikuambii kwamba ni rahisi. Ni changamoto kweli kweli. Maisha ni magumu lakini yanawezekana. Kwa hiyo furahieni mchakato wa maisha.